New Estate Media ni mahali pekee ambapo unapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Yanga juzi ilikuwa uwanjani kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Namungo, lakini vichwani kwao wanajua kwamba wamebakiza dakika 90 tu kuchukua mzigo wa shilingi milioni 100 kutoka kwa mabosi zao. Sasa iko hivi, Yanga ilipomalizana na Namungo tu, akili zao haraka zimeanza kuwapigia hesabu wapinzani wao wa Al Merreikh ya Sudani katika mchezo utakaoamua nani atakwenda makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga ndio ilitanguliza mguu mmoja makundi baada ya ushindi mzuri wa mabao 2-0 uliopata jijini Kigali kule Rwanda, ambako wa Sudani ndiko walichagua mechi zao za nyumbani zipigwe huko. Ushindi huo ni kama tayari mastaa wa Yanga wameshachukua nusu ya fedha walizoahidiwa na matajiri wa klabu hiyo ya kwamba waking'oa Al Merreikh watakabidhiwa fasta kiasi cha shilingi milioni 100. Mbali na ahadi hiyo, mastaa wa Yanga wanatambua kwamba bonasi hiyo itaongezeka zaidi katika mchezo wa hatua makundi, ambapo kutakuwa na mgawanyo tofauti na mechi za nyumbani na zile za ugenini watakazokwenda kuzicheza. Mmoja wa vigogo wa Yanga aliambia Mwanaspoti kuwa wameongeza dau kwenye hatua hiyo kwa lengo la kuhakikisha timu inafika mbali zaidi kwenye michuano hiyo ya CAF ambayo wana miaka 25 hawajawahi kutinga tena makundi tangu ilipofanya hivyo mwaka 1998 na kumaliza mkiani katika kundi walilopangwa. Kigogo huyo ambaye jina lake tumelihifadhi alisema msimu uliopita wakati Yanga ikicheza Kombe la Shirikisho Afrika na kufika hadi fainali, uongozi wa klabu hiyo ilifichua kwamba kikosi chao kilitumia zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kuwapa bonus pekee zilizochochea ushindi hadi ile ya mwisho ugenini dhidi ya USM Alger na kulikosa taji kwa faida ya bao moja la ugenini lililowabeba wenyeji baada ya matokeo ya mwisho kwa sare ya 2-2 katika mchezo wa kwanza nyumbani. Yanga ilifungwa mabao 2-1 na kushinda ugenini bao 1-0 kwa bao la penati la Djuma Shaban aliyekuwepo Azam, sasa akisubiri kutambulishwa dirisha dogo. Kwa haya na mengine mengi, tembelea kurasa zetu, usisahau kusubscribe, like, kucomment na kushare ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa nyingi na mbalimbali za kimichezo. Hii ni New Estate Media.